Kila mmoja awe makini sana.
Everybody should be very careful.
Hiki ni chakula ambacho unakihitaji.
This is the kind of food that you need.
Ni kupitia hiki chakula
It is through this food
utaweza kujua namna gani ya kuendelea kuishi na kuenenda katika maisha yako.
you'll be able to know how to keep on living and to walk upon your life.
Kumbuka
Remember,
maandiko yanasema
the scripture says,
si kwa mbegu iharibikayo.
not by the incorruptible seed.
Mmezaliwa si kwa mbegu iharibikayo,
You are born not of the incorruptible seed,
bali kwa ile isiyoharibika.
but the one which never decays.
And what is that?
Na hiyo ni nini?
Maandiko yanasema neno la Mungu lidumulo hata milele.
The word of God that lasts forever.
Maana yake sisi ni matokeo ya neno la Mungu.
We are the results of the word of God.
Na kama ni matokeo ya neno, tumezaliwa kwa neno, maana yake tunalihitaji neno kuishi, kuendelea kuishi.
If we are the results of the word, we are born of the word. It means we need the word to live, to keep on living.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap your hands to the living God.
Tunalihitaji neno kwa ajili ya kuendelea kusurvive, kwa sababu tumetokana na neno.
We need the word to keep on surviving because we are the outcome of the word.
Somo la leo,
Today's sermon,
the mystery of God in us.
Siri za Mungu ndani yetu.
Siri ya Mungu ndani yetu.
The mystery of God in us.
Mystery of God be in us.
Siri ya Mungu ndani yetu.
Kuwa ndani yetu. Siri ya Mungu kuwa ndani.
The mystery of God to be in us
Siri ya Mungu kuwa ndani yetu au ndani yako wewe.
or in you.
Kuna siri gani kwa Mungu kuwa ndani yako?
What is the mystery behind God being in you?
Unafaidika vipi na Mungu kuwa ndani yako?
How do you benefit from God being in you?
Mungu kuishi ndani yako wewe, kuna faida gani?
God to live in you. There's what benefit?
Sasa kabla hatujaangalia hapo, lazima kujua kwamba kuna dimensions tatu
Before we see here, we must know that there are three dimensions
za namna ambavyo tunahusiana na Mungu.
of the way we associate ourselves with God.
Kwa namna ambavyo tunahusiana na Mungu, tunashirikiana na Mungu.
In a way, we partner with God.
Mungu anashirikiana nasi au anajihusisha nasi
He associates himself with us in three ways.
kwa namna tatu. Ya kwanza
The first way,
ni Mungu kuwa pamoja na sisi.
it is God being together with us.
Kabla ya kujua Mungu kuwa ndani yetu au ndani yako, lazima kujua kwamba dimension ya kwanza ni Mungu kuwa pamoja.
Before knowing God being in us or in you, you must know the first dimension is God being with you, together with you.
Yaani ni afadhali ikiwa unasinzia basi hata usimame au go and wash your face. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23.
Matthew chapter 1 verse 23.
Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake. Nao watamuita jina lake.
And they shall call his name.
Malaika anasema nao watamuita jina lake.
The angel says, and they shall call him his name, not God.
Sio Mungu, nao watamuita jina lake.
And they shall call him his name.
Ila jina ambalo litatoka kwa Mungu ni Yesu.
But the name that shall come from God is Jesus.
Anasema nawe utamuita jina lake Yesu.
And you shall call him Jesus.
Nao watamuita jina lake.
And they shall call him
Anasema nao watamuita jina lake Emmanuel. Sema Emmanuel.
Emmanuel.
Sema tena Emmanuel.
Emmanuel.
Sema tena Emmanuel.
Emmanuel.
Kivipi watamuita vipi Emmanuel? Je, kuna mahali kwenye Biblia unaona kwamba kuna mahali Yesu aliitwa Emmanuel?
In what way they call him Emmanuel? Is there a place in the Bible where Jesus was called Emmanuel?
Hello.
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 Je, kuna mahali kwenye Biblia umekutana nayo ambapo kuna mtu alimuita Yesu Emmanuel?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Ipo.
Utasoma Mwanzo mpaka Ufunuo hautaikuta. Lakini anaambiwa hapa, nao watamuita jina lake Emmanuel. Sasa nini? Kivipi?
In what way?
Watamuita vipi Emmanuel? Ni pale watakaposema Mungu pamoja na sisi.
How shall they call him Emmanuel? When they shall say God with us.
Maana ya Mungu kuwa pamoja na sisi ndio Emmanuel.
The meaning of God to be with us is Emmanuel.
Hello.
Hello.
Sasa hiyo ni namna ya kwanza ambapo Mungu anajihusisha na sisi.
That's the first dimension
Na Mungu pamoja nasi.
that God associates with us. That God together with us.
Maanake Mungu yuko pamoja na sisi.
That God is with us.
Na level hii ni level ambayo hata agano lililopita
And this level, it is the level that even the past testament,
Mungu aliitumia kwa ajili ya watu wake.
God used it for his people.
Mungu akiwa pamoja na wewe, anakuongoza, anakuelekeza na anahakikisha ya kwamba mambo yako ambayo unayafanya yanafanikiwa.
If God is with you, he directs you, he instructs you, and he makes sure your things that you do prosper
Kwa nini? Kwa sababu yuko pamoja na wewe.
because he's together with you.
Maanake kama yuko pamoja na wewe, unalolifanya haulifanyi peke yako, unalifanya pamoja na yeye.
If he's together with you, what you do, you don't do it alone. You do it together with him.
Sasa kuna faida ya pale ambapo unafanya jambo pamoja na nani? Na Mungu, kwa sababu Mungu hajawahi kushindwa. Hello.
Hello.
Faida gani ambayo tunaipata ya Mungu kuwa pamoja na sisi?
What benefit do we get when God is with us?
Tukirudi nyuma, tunapotizama wote ambao maandiko yanatuonyesha kwamba Mungu alikuwa pamoja nao, maisha yao yalikuwa ya tofauti.
When you go back, when you look at all those, the scripture shows God was together with them. Their lives were different.
Anza kumtazama Yusufu.
Begin to look at Joseph.
Ukisoma Mwanzo sura ya 39
When you read Genesis chapter 39, from verse 1, the scripture tells us God was together with Joseph and he prospered.
kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanatuambia kwanza Mungu alikuwa pamoja na Yusufu, hivyo akastawi. Hello?
Hello.
Okay, chap chap, nenda Mwanzo.
Genesis.
Mwanzo. Mwanzo sura ya 39.
Genesis chapter 39.
Manake ustawi wa mtu unakuja pale ambapo Mungu yupo pamoja na mtu.
One's prosperity comes when God is together with a person.
Mwanzo 39.
Genesis chapter 39.
Thank you Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Mwanzo 39 mstari wa kwanza. Chap chap tufike hapo. Mwanzo 39 mstari wa kwanza.
Genesis chapter 39 verse 1.
1, 2, 3 tusome, soma. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa, endelea.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko.
Endelea. Kumbuka Yusufu alitupwa na ndugu zake.
Remember, Joseph was thrown by his brothers.
Kwanza alitaka kuuawa.
He wanted to be killed.
Mdogo wake akamtetea kwamba kwani kuna haja gani ya kuwa na hatia ya damu ya ndugu yetu?
And his young brother,
Kwa nini tusimuuze
why don't we just sell him?
kwa Waishmaeli? Akauzwa, wakamchukua, wakaenda naye Misri kama mtumwa.
And he was sold. They took him. They went to Egypt as a slave.
Ndipo akaenda kuuzwa kwa Potifa, mkuu wa kikosi cha Misri.
He was sold to Potiphar.
Potifa akamchukua kama mfanyakazi wake.
Potiphar took him as a servant.
A house boy, sema house boy.
Kama mjakazi wa
Houseboy.
Sema tena house boy.
kiume.
Houseboy.
Yes. Kuna mwingine anaweza akaona labda house boy ni kama kazi fulani ambayo no, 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 no.
It's like a work which is hapana.
Yusufu alikuwa a house boy.
Joseph was a houseboy.
Ni sasa na mwanamke au ni house girl. Kazi yoyote unayoifanya, Mungu akiwa pamoja na wewe, Mungu atakufanikisha katika hiyo kazi.
Any kind of work that you do, when God is with you, God will make you prosper in that work.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mwanzo sura 39. Mwanzo 39. Yes, mstari wa pili, 1 2 3, soma, soma,
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba
Rudia tena mstari wa pili kwanza, rudia tena hapo,
Bwana Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Akawa pamoja na Emmanuel, Mungu pamoja Emmanuel, Mungu pamoja Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Yusufu. nasi. nasi.
Endelea.
Naye akastawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake.
Naye alikuwa katika nyumba
ya bwana wake. Yule Misri.
Yule Misri. Endelea.
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye.
Bwana yu pamoja mpaka bwana wake aliona kuna namna alithibitisha.
Until his master saw, there's the way he proved.
Unajua Mungu akiwa pamoja na wewe kuna namna mpaka mahali ulipo au watu wanaokuzunguka watathibitisha, watasema kwamba huyu Bwana yuko pamoja naye.
When God is with you, there's a way or people surround you, they'll prove and say God is with them.
Si bure.
It is not in vain.
Haya tunayoyaona, haya yanayotokea ni kwa sababu Bwana yuko pamoja na yeye.
What we see, what is happening, it is because God is with him.
Kila ambaye Bwana alikuwa pamoja naye alistawi.
Whosoever God was with them prospered.
Kabla ya Yusufu, Ibrahim Mungu alimstawisha kwa sababu alikuwa pamoja naye.
Before Joseph, Abraham, God made him prosper because he was together with him.
Baada ya Ibrahim alikuja Isaka.
After Abraham, Isaac came.
Mungu alimstawisha tena. Kuna wakati Isaka alitaka kukimbia nchi aende sehemu nyingine, Bwana akamwambia kaa hapo hapo.
God prospered him. And the Lord told him, just remain there.
Kama nilivyokuwa pamoja na baba yako Ibrahim, niko pamoja na wewe, nami nitakustawisha, nami nitalikuza jina lako.
As I was together with your father Abraham, I am together with you. I'll make you prosper and raise your name.
Hello.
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 Bwana akiwa pamoja nasi, Mungu pamoja nasi.
When God is with us, God with us.
Aliwaongoza watu wake Israeli mchana, aliwaongoza kwa wingu.
He led his people, the Israelites. He led them by the cloud.
Walikuwa wanafuata wingu, akionyesha kwamba niko pamoja nanyi.
They followed the cloud, showing that he's together with them.
Leo hii unaweza usilione wingu kwa sababu kuna namna nyingine ambayo Mungu anakuongoza wewe, sio kwa wingu tena.
Today you might not see the cloud because there's another way God leads you, not
Hello.
Hello.
through the cloud again.
Aliwaongoza mchana kwa wingu, usiku aliwaongoza kwa nguzo ya moto.
He led them day by the cloud, at night with a pillar of fire.
Walikuwa wanafuata wingu mchana, walikuwa wanafuata moto usiku.
They followed the cloud in the afternoon and followed the fire at night, because the Spirit of God was not there.
Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu hakuwepo. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Leo hii hatuhitaji wingu lituongoze, hatuhitaji moto utuongoze.
Today, don't need the cloud to lead us. We don't need the fire.
Roho wa Mungu tunaye ndani yetu ndiye ambaye anatuongoza na kutuelekeza.
We have the Spirit of God in us, leading us and directing us.
Oh yes.
Lakini ya kwanza la kujua kwamba Mungu tayari yuko pamoja na wewe.
The first thing to know, already God is with you.
Hello.
Hello.
Manake kama Mungu yuko pamoja na wewe, ustawi ni halali yako.
If God is with you, prosperity is your right.
Kufanikiwa ni halali yako.
To be successful is your right.
Chunguza wote ambao walikuwa pamoja na Mungu.
Research all these people who were with God.
Mwangalie Solomon.
Look at Suleiman.
Kwa Mungu kuwa pamoja naye, alimfanya kuwa mfalme, na sio mfalme tu, bali mfalme mwenye mafanikio kuliko wafalme wote duniani.
For God to be with him, he made him to be a king, not only a king. A king was much prospered more than all other kings.
Mungu kuwa pamoja naye.
Just God being with him.
Ile Mungu kutembea nao, sio ndani.
Just God walking with them, not in.
Hiyo tunazungumzia nje. Mungu kuwa pamoja maana yake uko hapa na mimi niko hapa.
We are speaking of the out.
We are walking.
He's here and you're here. Tunatembea.
We are walking.
Tunatembea.
Wangapi wananielewa? Hiyo ni hatua ya kwanza, Mungu kuwa pamoja.
That's the first dimension, God to be with.
Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume ile 10:38 kwa habari za Yesu Kristo, Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akifanya mambo mema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja. You see it? Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye Yesu Kristo, alimwezesha kuyafanya yote ambayo alikuwa anayafanya.
Because God was together with Jesus Christ. He enabled him to do whatsoever he did.
Aliwaponya wote waliokuwa wameonewa na Ibilisi kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
He healed all those who were oppressed by the devil because God was together with him.
Kitendo gani kiliashiria Mungu pamoja naye?
What proved God was with him?
Kule kupakwa kwake mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu.
His anointing by the Spirit of God and power.
Leo hii maandiko yanatuambia ninyi tayari mmepakwa mafuta tayari.
Today the scripture tells us you're anointed already.
Maanake Mungu yuko pamoja na
It means God is with us.
Oh yes.
Hello.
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 Mungu alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu.
God anointed him by the Holy Spirit and power.
Akatembea, akafanya mema na akaponya wote walioonewa na Ibilisi.
And he walked. He did good. He healed all those who were oppressed by the devil.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
Why? Because God was with him.
Alikuwa pamoja naye kwa namna gani? Baada ya kumjilia juu.
In what way?
Hello.
After coming upon
Hello.
Naye alithibitisha unaposoma Luka sura ya 4 mstari wa 18, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka nini?
him.
Mafuta. Je, Mungu yuko pamoja na wewe?
Is God with you?
Yes.
Maadam ni mtoto wa Mungu, Roho wa Mungu tayari unaye, ulishampokea.
So long as you're the child of God, you already have the Spirit of God.
Lazima mtapokea nguvu akisha wajilia nani?
You receive power when he'll come upon you, the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu. You have that spirit.
Unaye Roho Mtakatifu.
You have Holy Spirit.
Unaye Roho Mtakatifu.
God is with you.
Mungu yuko pamoja nawe.
Hello.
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 Hello. Maana yake kama Mungu yuko pamoja na wewe, kustawi ni halali yako.
Hello. If God is with you, for you to prosper is your right. To be successful is your right.
Kufanikiwa ni halali yako. Kuzidishwa, kuongezeka ni halali yako.
To be multiplied is your right.
Wangapi wanaamini kustawi, kuongezeka, kuzidishwa ni halali yao? Makofi kwa Mungu aliye hai. Hatua ya pili.
The second dimension.
Hatua ya pili.
The second dimension.
Mungu kwa ajili yetu.
God for us.
Sema kwa ajili yetu.
God for us.
Sema kwa ajili yetu. Yes.
God for us.
Kwa ajili yetu.
God for us. Not with us.
Mungu kwa ajili yetu, si pamoja nasi.
With us hatua ya kwanza. But now it is God for us.
Mungu kwa ajili yetu.
Warumi sura ya 8 mstari wa 31.
Romans chapter 8 verse 31.
Warumi sura ya 8 mstari wa 31.
Romans chapter 8 verse 31.
You have New King James Version.
Yes, prophet of God.
Warumi 8:11. Warumi 8:11. Hello. Tumehama. Tumetoka kuangalia Mungu pamoja nasi, Emmanuel. Sasa tunaangalia Mungu kwa ajili yetu. Mungu kwa ajili yetu.
Yetu.
Warumi 8:31. Fika hapo. Thank you, Holy Spirit. Oh, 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 oh. Warumi 8:31 umefika eh? 1 2 3 tusome, soma.
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Rudia tena.
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Ehe.
Mungu akiwapo upande wetu,
Ni nani?
aliye juu yetu?
Mungu akiwapo upande wetu. Sasa in English ndio inaweka vizuri. If God is for us. Okay, New King James, are you there?
Yes, prophet of God.
Can you read?
The book of Romans chapter 8 verse 31. What then shall we say to these things?
What shall we say to this king?
If God is for us,
If God is for us, who can be against?
who can be against us?
Who can be against? Who can be against? If God is for you.
Ikiwa Mungu yuko kwa ajili yako.
Kumbe inatupa picha kwamba Mungu yupo kwa ajili ya watu wake.
It means it gives us a picture that God is for his people.
Sio sisi kwa ajili ya Mungu.
Not we being for God.
Kuna tofauti.
There's a difference.
Okay, can somebody come to me quickly? Mmoja aje hapa. Now, this is the example.
Huu ni mfano.
I am God.
Mimi ni Mungu.
And this is my daughter.
Na huyu ni mwanangu.
Hello.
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 Mimi ni Mungu, huyu ni mwanangu.
I am God.
Okay, aongezeke mwingine.
This is my daughter.
Another daughter come. Yes. Yes, come. Come, come, njoo, njoo, njoo. Njoo hata wewe njoo. I am God.
Mimi ni Mungu.
These are my children, are my daughters.
Hawa ni wanangu.
Ni wanangu.
They are my daughters.
Sasa. They are, I am for them.
Nipo kwa ajili yao.
Nipo kwa ajili yao.
I am for them.
Sio wao kwa ajili yangu mimi.
Not them for me.
Ikiwa wao wapo kwa ajili yangu mimi, manake wao wanatakiwa wa provide kwangu.
If they are for me, they are supposed to provide for me.
Tukisema wao wapo kwa ajili, ndio maana haijaandikwa kwamba sisi tupo kwa ajili ya Mungu.
It is not written, we are for God.
No, imeandikwa ikiwa Mungu yuko upande wetu, sio sisi tukiwa upande wa Mungu.
Hapana. It is written,
No, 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 no. Na Kiswahili haijawa clear vizuri kwamba sisi, haijaandikwa sisi tukiwepo kwa ajili ya Mungu. No, Mungu akiwepo kwa ajili yetu.
if God is for us,
Unapokutana neno kwa ajili yetu, maana yake kuna kusudi, maana yake kuna purpose. Kuna jukumu la kufanya.
there's a responsibility to do.
Nasema nipo kwa ajili ya jambo fulani, maana yake uwepo wangu ni kwa ajili ya jukumu fulani, kwa ajili ya yule ambaye nipo hapa.
I am there for certain thing. My presence is for certain responsibility. I am here.
Ukikutana na mtu hospitali ukimuuliza kwa nini uko hapa, ambia niko hapa kwa ajili ya mgonjwa yuko hospitali. Maana yake niko hapa kwa ajili ya kumtake care. Wangapi wananielewa? Sio mgonjwa kwa ajili yangu, no, no. Nipo hapa kwa ajili ya mgonjwa. Kuna mgonjwa inanipasa mimi kuwepo kwa ajili ya kumhudumia. Wangapi wananielewa? Ndio maana ya kusema nipo kwa ajili.
Hawawezi wakasema wapo kwa ajili yangu mimi, kwa sababu hawana kitu cha kunipa mimi Mungu, kwa sababu mimi vitu vyote ni vya kwangu mimi, ndio natoa kwenu.
This they cannot say they're here for me. They have nothing to provide for me. Because I have all things and I provide for you all.
Wangapi wananielewa? Sasa because I am God, I am provider.
Kwa sababu mimi ni Mungu, mimi ndiye mtoaji.
My duty is to provide.
Jukumu langu ni kutoa.
Kwa sababu nipo kwa ajili yao. Maana ya kusema Mungu akiwa upande wetu, I provide.
Because I'm for them. When God is for us,
Mimi si Mungu, I provide. Nipo upande wao, nipo kwa ajili yao.
I am for them.
Hello. Wangapi wamenielewa?
Hello.
Thank you. Ila Mungu anyang'anyi, mimi nanyang'anya kwa muda. Yesu alisema hivi, ukisoma Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 30 alipokuwa anazungumzia masuala ya vyakula, masuala ya mavazi.
Jesus said this. When you read Matthew chapter 6 from verse 30, when you're speaking of food and drink and clothes,
Then asema msisumbukie. Come on, na mahuzke no maangradoske dia. Msisumbuke mle nini, mnywe nini, mvae nini.
trouble yourself not to what you'll eat or what you'll wear.
Amezungumza maneno hayo, si ndio?
He spoke these words.
Nani? Yesu.
Jesus Christ.
Akasema Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnayataka hayo, mnayahitaji.
Your Father in heaven knows that you need this.
Anajua kwa nini? It is his duty.
Ni jukumu lake.
Anajua.
He knows.
Sasa msiwe kama watu wa mataifa, kwa sababu watu wa mataifa wanasumbuka, wanauana, wanapigana, wanachukiana kwa ajili ya mambo hayo.
Do not be like the Gentiles, because the Gentiles, they are troubled, they kill each other, they hate each other because of these things.
Nyinyi muwe tofauti.
But you be different.
Kwa nini?
Why?
Baba yenu tayari anajua kwa nyinyi kuwepo hapa duniani mtayahitaji hayo mahitaji.
Because your Father already knows. For you to be here in the world, you'll need the needs.
Sasa utaratibu wa ninyi kupokea ni tofauti na watu wa mataifa wasiomjua yeye. Wao wanafanyiana fitina na mambo mengi ya kadha wa kadha.
They fight each other.
Maandiko yanasema katika Yakobo 4 kuanzia sura ya kwanza, vita vyatoka wapi na mapigano yaliyomo kati yenu?
Where does battle come from? And conflicts among you.
Anasema si humo katika viungo vyenu vifanyavyo vita kati yenu.
Among your organs, Which battle among you?
Mwatamani, mwashindana na kuua na kuona wivu. Mnaomba wala hampati, ili mpate kuvitumia kwa tamaa zenu. You see it? Sasa watu wa mataifa ndio wako hivyo.
People of the Gentiles are like that.
They after their fame, they after their names, they after their families, their own selves.
Wako baada ya umaarufu, baada ya majina yao, wako baada ya familia zao kwa ajili yao wenyewe.
Selfishness, it is what leading them.
Uchoyo ndio unaoongoza.
Mtu anataka jina lake tu, anataka familia yake tu, anataka cha kwake ndio kiwe yes popular.
A person only wants his name, just for his family only. Only his to be seen popular.
Wanaongozwa na uchoyo na ufisadi na umimi.
They are led by selfishness and bribe.
Hao ni watu wa dunia.
These are people of the world.
Yesu akasema sasa ninyi msiwe kama wao.
Do not be like them.
Baba yenu wa mbinguni anajua mnayoyahitaji.
Your Father in heaven knows what you need.
Kwa nini?
Why?
Akiwa upande wenu.
If he is for you.
Hello. Hello.
Hello.
Msihofu kwa sababu yupo upande wenu.
Fear not because he is for you.
Msiwe na wasiwasi kwa sababu yuko upande wenu.
Do not worry because he is for you.
Msiogope kwa sababu yuko upande wenu.
Fear not because he is for you.
Maana yake nini? Maana yake anajua ya kwamba analo jukumu kwa ajili yenu.
He knows he has the responsibilities for you.
Ndio maana asema mwambieni tu, tupe leo mkate wetu wa kila siku.
Give us our daily bread.
Kumbe our bread, chakula comes from him, the provider.
That means mkate wetu, the food kinatoka kwa Mungu mpaji.
Kwa Mungu akiwa upande wetu,
When God is for us,
nani aliye juu yetu? Yupo?
who can be against us?
Hayupo.
Yupo? Kwa hiyo ni namna ya pili sasa, Mungu kuwa upande wetu, kuwa kwa ajili yetu.
Hayupo.
God to be for us.
God for us, God to be for us.
Mungu kuwa kwa ajili yetu.
Unapita katika vita kwa sababu Mungu yupo kwa ajili yako.
You're going through a certain battle because God is for you.
God will fight that battle.
Mungu atapigana vita hiyo.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Ndio maana alisema, aliwaambia wana kwamba no, ninyi mtanyamaza,
That's why he said, he told the children of Israelites, you shall remain silent
Kimya.
alafu Bwana atawafanya nini?
and the Lord shall
Atawapigania.
Yes.
fight for you.
The battle is not yours. Kwa sababu Mungu yuko kwa ajili yenu, the battle is of the Lord.
Vita si yenu because God is for you. Vita ni ya Bwana.
Oh yes.
Hello.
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 Kwa Mungu kuwa kwa ajili yako wewe, kuwa upande wako wewe.
God to be for you. God to be for you.
Na hakuna, sijawahi ona maandiko yanasema hivi katika Amos 3:3-3 I think, kwamba watu wawili hawawezi kwenda njia moja isipokuwa wamefanya nini?
I have never seen
Wamepatana. Kitendo cha Mungu kuwa pamoja na wewe, kuambatana.
the act of God being together with you to abide.
Kitendo cha Mungu kuwa upande wako wewe, maana hata siku moja Mungu hawezi akakupinga.
The act of God being for you. God cannot oppose you.
Haiwezekani wewe ukawa unataka kuwa na afya njema alafu Mungu atake wewe kuwa na ugonjwa.
It is impossible that you need to be in good health and God wants you to have a sickness.
Never.
Haiwezekani.
Manake hakuna mapatano hapo.
It means there's no agreement there.
Wangapi wananielewa? Haiwezekani wewe unataka kufanikiwa alafu Mungu apinge wewe kufanikiwa.
It is impossible. You want to prosper and God opposes for you to prosper.
Manake hapo hakuna, Mungu hayuko upande wako sasa.
It means God is not for you.
Who is against us? Satan
Nani aliye kinyume na sisi? Shetani
and his followers.
na wafuasi wake.
Mungu hata siku moja hayupo kinyume na wewe.
God even one day is never against you.
Baba yako hata siku moja hawezi kuwa kinyume na wewe.
Your father can never be against you. Do not be deceived.
Usidanganywe. Hello.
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 Ikiwa wewe unataka kufanikiwa, baba yako ambaye ni Mungu anataka wewe ufanikiwe zaidi ambavyo wewe unataka.
If you want to prosper, your father is God wants you to prosper more.
Tofauti ni kwamba kuna mazingira ambayo wewe utayalazimisha, alafu yeye bado kuna mazingira ameyaweka mazuri zaidi.
The difference is the environments will force and him. They are good environments he has set for you.
Hello.
Hello.
Mungu akiwa upande wako,
Ni nani aliye juu yangu?
Yupo.
Hayupo.
Yupo.
Hayupo.
So why are you fear?
Kwa nini unaogopa?
Ukiogopa kwamba kuna situation fulani inakuja inanikabili, ukianza kuihofia ile situation, maana ile situation imekuwa kubwa zaidi yako.
When you fear that there is a certain situation coming, when you begin to fear the situation, it means that situation is bigger than you.
Maana andiko hili halina maana.
It means this scripture is meaningless.
Nani aliye juu yako?
Who is above you?
Chochote ambacho unakihofia ukikiogopa, maana tayari kipo juu yako.
Anything you fear, it is above you.
Hello.
Hello.
Mungu tunayemtumikia Now, level ya tatu
Sio wa kawaida.
The third dimension,
ni ya Mungu ndani yetu.
it is God in us.
The best of best of all.
Iliyo bora zaidi ya yote.
Agano la Kale, Mungu alikuwa pamoja nao.
The Old Testament, God was together with them.
Agano la Kale, Mungu alikuwa upande wao, lakini Mungu hajawahi hata siku moja kuwa ndani yao.
On the Old Testament, God was for them, but God has never lived in them,
Hata siku moja.
even one day.
Ni kwetu sisi tu, ni kwenye agano hili tu Mungu yupo ndani yetu.
It is only in us, in this testament, that God is in us.
Ni sasa tu
It is now only where it makes us to be more better.
ambapo inatufanya kuwa bora zaidi. Sasa swala la Mungu kuwa ndani yetu, hii ilikuwa ni siri ambayo ilikuwa imefichwa tangu enzi na enzi.
The act of God being in us, this was the mystery which was hidden since generations.
Let's come to Colossians. Wakolosai
The book of Colossians, chapter 1.
sura ya kwanza. Now we discover the mystery of God to be in us.
Sasa tunaigundua siri ya Mungu kuwa ndani yetu.
God in us.
Mungu kuwa ndani yetu.
God in us.
Mungu ndani yetu.
Oh, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Now we are about to discover the mystery.
Sasa tunakaribia kuigundua siri.
Mystery. Mystery.
Siri.
Paulo anasema Wakolosai 1 tuanzie 24.
Paul says in Colossians chapter 1 verse 24.
Wakolosai. Wakolosai 1:24. Sasa nayafurahia mateso nilionayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake. Kanisa lake. Maana hapa anazungumzia kanisa la Kristo.
He's speaking of the Church of Christ.
Kanisa la Kristo ni kina nani? Ni wale wote waliomkiri Kristo na kumwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Who is the Church of Christ? All those who have confessed Christ and believed in him to be the Lord and the Savior of their lives.
Hao ndio kanisa la Kristo.
That is the Church of Christ.
Msingi wake umejengwa katika mitume na manabii.
Its foundation is built in apostles and prophets.
Yes, Paulo anasema ninyi mmejengwa katika misingi ya mitume na manabii.
Paul says, you're built in the foundations of apostles and prophets.
Yesu mwenyewe alikuwa ni nabii.
Jesus himself was a prophet.
Hakuna kanisa ambalo halijatoka kwenye msingi wa mitume au manabii.
No church which is not from the foundation of apostles and prophets.
Ndio maana unapokuta mahali, ukikuta mahali mtumishi wa Mungu anakosoa au anapinga manabii au anapinga mitume, kimbia. Hello.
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 Ukikuta mtumishi wa Mungu anakosoa Au anapinga manabii au anapinga mitume, anakwambia wakati huu hakuna manabii, hakuna mitume, kimbia, kwa sababu halijui neno la Mungu.
When you meet a man of God Opposing the prophets or the apostles, that this time there are no prophets or apostles, run away because it doesn't know the word of God.
Ikiwa neno lenyewe linasema mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, alafu anakwambia hakuna manabii,
If the word itself says you're built under the foundations of apostles and prophets, and it tells you there are no apostles and prophets, ni hatari.
it's danger. Okay. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 26. Wakolosai 1:26. Tumefika eh? 1 2 3 wote kwa pamoja tusome, soma ehe.
Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote.
No, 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 no. Rudia tena ehe.
Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote,
Hii siri ilifichwa tangu zamani na tangu vizazi vyote. Siri ilifichwa.
This mystery was hidden.
Ilifichwa hii siri.
It was hidden.
Ehe, endelea.
bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake.
Unaona, imefunuliwa kwa watakatifu, sio kwa watu wengine.
It is revealed to the saints, not to other people.
Na watakatifu wa Mungu ni kina nani?
And who are the saints of God?
Watakatifu wa Mungu ni wote walioitwa kuwa wana wa Mungu.
The saints of God are those who are called to be the sons of God.
Walioitwa kuwa wana wa Mungu ni kina nani?
Who are those who are called to be the sons of God?
Ni wale wote waliomkiri Yesu Kristo na kuamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hao ni watakatifu wa Mungu. Unataka kusema prophet wewe ni mtakatifu? Yes.
You want to say, prophet, you are a saint?
Sio mimi, hata wewe pia ni mtakatifu.
Ndio. Not me. Even you are a saint.
Mgeukie jirani yako mwambie wewe ni mtakatifu.
You are a saint.
Wewe ni mtakatifu.
Mwambie tena wewe ni mtakatifu.
You are a saint.
Wewe ni mtakatifu.
Yes. Unaachaje kuwa mtakatifu wakati aliye ndani yako ni mtakatifu?
How can you not be a saint while who is in you is a saint?
Hauwezi kumbeba mtakatifu isipokuwa wewe umetangulia kuwa mtakatifu.
You can't carry a saint unless you have begun to be a saint.
Oh yes.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Hello.
Maandiko anasema akatufanya kuwa haki ya Mungu. Yeye, oh my God. Maandiko anasema katika waraka wa Korinto wa pili sura ya 5 mstari 21 kwamba yeye asiyejua dhambi alifanyika kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu. The righteousness of God. And if you are righteous of God, you are the saint of God.
Haki ya Mungu. Ikiwa ni mwenye haki wa Mungu, wewe ni mtakatifu wa Mungu.
You are a holy person.
Wewe ni mtu mtakatifu.
Unajua utakatifu haupo kwa sababu ya matendo yetu.
Holiness is not there because of our acts.
No, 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 hatujaokolewa kwa matendo.
No. We are not saved by acts.
Tumeokolewa kwa neema.
We are saved by grace.
Kinachotufanya kuwa watakatifu mbele za Mungu ni neema yake na utakatifu aliotupa, sio kwa sababu ya matendo ambayo tumeyafanya.
What makes us to be saints upon God, it is the grace that He has given us, not the acts that we do.
Oh yes.
Hello.
Hello.
Ametuvuta kwa fadhili zake, kwa rehema zake.
By His mercies, His grace,
Neema yake imetuko. Hakuna ambaye alikuwa na qualify.
nobody qualified.
Hakuwepo.
No one.
Kwa kupitia neema Yesu Kristo ametuvuta kwa Mungu.
But through grace, Jesus Christ pulled us to God.
Tumequalify sasa kuwa mbele za Mungu, kuwa kwake Mungu.
We are qualified to be to God.
Na hauwezi kuwa mbele ya Mungu kama sio mtakatifu.
You can't be in front of God if you are not a saint,
Kwa sababu gani? Yeye ni mtakatifu wa watakatifu. Anasema mtakuwa watakatifu kama vile mimi nilivyo mtakatifu.
because it's the saint of saints,
Sasa sio kwa matendo kwamba ninafunga sana, ninaomba sana, sizini, sifanyi hivi, sifanyi hivi.
not by our acts. I fast a lot, I pray a lot.
Kwa sababu utakatifu haupimwi kwa matendo, haupimwi kwa mambo ambayo tunayafanya.
Because holiness is not measured by acts. It's not measured by the things we do.
Ingekuwa hivyo basi hakuna hata mmoja ambaye angestahili kusimama mbele ya Mungu.
If it's so, then no one could qualify to stand before God.
Hello.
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 Maandiko yanasema kama Mungu angehesabu maovu yetu, nani angesimama mbele zake? Never. Maandiko yanasema wote wametenda dhambi, wote wote, na kupungukiwa na utukufu wa nani?
All of them have sinned and lacked the glory of God.
Wa Mungu. Lakini wanasamehewa dhambi bure kwa neema yake ndani ya Kristo Yesu.
But they are forgiven freely their sins by His grace in Christ Jesus.
It is the grace.
Ni neema.
Hello?
Hello.
Hello.
Sasa hii siri imefunuliwa kwa watakatifu wake ambao ni sisi. Mgeukie jirani yako, mwambie wewe ni mtakatifu wa Mungu.
Wewe ni mtakatifu wa Mungu.
Mwambie wewe ni mtakatifu wa Mungu. Mwambie hivyo hivyo ulivyo.
Wewe ni hivyo hivyo ulivyo.
Just the way you are.
Na siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Hii siri imebeba utajiri.
The mystery carries richness.
Hii siri imebeba utukufu.
The mystery carries glory.
Oh my God. Can you read New Living Translation, NLT?
Yes, Prophet of God. Colossians chapter 1, verse 26.
Hey, yeah. Oh Lord. Yes, andaa hapo NLT. Wakolosai 1:26 mpaka 27. 1, 2, 3, wote kwa pamoja, wote. Nataka kuona kila mmoja anasoma, wote kwa pamoja. 1, 2, 3, soma, soma, Siri ile, 1, 2, 3, soma. Jinsi ulivyo utajiri, sema utajiri.
Utajiri.
Endelea. Wa utukufu wa siri hii katika, endelea. Nao ni Kristo ndani. Nao ni Kristo ndani. Kumbe siri hiyo ni Kristo kuwa ndani
The mystery is Christ
yetu.
Siri inayozungumzwa hapa ni Kristo ndani
to be in you.
yetu.
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani umeelewa?
Jirani umeelewa?
Mwambie umeelewa hii siri?
Umeelewa hii siri?
Siri hii ni Kristo ambaye ni Mungu kuwa ndani yetu.
Siri hii ni ambaye ni Kuwa ndani yetu.
Haijawahi kutokea huko nyuma.
It has never happened before.
Haijawahi kutokea hata kwa taifa lile pendwa la Israeli.
It has never happened even from the loved nation.
Haijawahi kutokea wakati huo Agano la Kale kwa Mungu kuwa ndani ya watu wake.
It has never happened at that time from the Old Testament for God to be in his people.
Lakini leo hii sasa hivi Mungu yuko ndani yetu.
But today, right now, God is in us.
Siri hii ilifichwa.
The mystery was hidden.
Mungu aliifunua kupitia Paulo.
God revealed it through Paul.
Hello.
Hello.
Sasa angalia NLT.
Now see, this message was kept secret for centuries and generations past. But now it has been revealed to God's people.
God's people.
For God wanted them to know that the riches and glory of Christ are for you.
God wanted you to know the riches
And glory of Christ
and the glory of Christ are for you.
are for you Gentiles. Are for you Gentiles.
Are for you Gentiles. Come on. Kwamba utajiri na utukufu alionao Kristo ni kwa ajili yenu nyinyi. Sasa aliwaita mataifa kipindi hicho kwa sababu walikuwa ni watu wa mataifa. Walikuwa hawajamjua nani? Mungu.
They had not yet known God.
Kwa akawa anawaambia ninyi ambao mnachekwa, mnaonekana kama ni watu wa mataifa msiomjua Mungu, lakini mkimkubali Yesu Kristo, mkimwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, huyu Mungu ambaye ni Yesu anaingia, anakuja kuishi ndani yenu.
When you believe in him to be the Lord and the Savior of your lives, this God who is Christ will enter and live in you.
Na kitendo cha yeye kuishi ndani yenu, kuna siri. Hiyo siri inaleta utajiri na inasababisha utukufu. Come on. Paulo alijua hii siri, ndio maana akazungumza kwenye Wakorintho wa pili 8:9 kwamba mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba yeye alikuwa tajiri, lakini kwa ajili yetu sisi alikufa maskini ili sisi tupate kuwa matajiri.
Paul knew this mystery. That's why he spoke in 2 Corinthians 8:9. You have known the grace of our Lord Jesus Christ. He was rich. But for we, he died poor for we to get to be rich.
He knew the mystery.
Alifahamu siri hiyo.
Hello?
Hello.
Sasa niambie, Mungu kuwa pamoja na wewe, Mungu kuwa kwa ajili yako, Mungu kukaa ndani yako, alafu bado adui akuonee, anakuonea vipi?
Now tell me, God to be with you, God to be for you, and God to be in you, and still the enemy to oppress you. How can he oppress you?
Bado usifanikiwe. Kwa nini usifanikiwe?
And still you should not prosper. Why don't you prosper?
Kwa nini usizidishwe? Kwa nini usiongezeke?
Why don't you be multiplied?
Kwa nini usiwe na mafanikio?
Why don't you have prosperity?
Kwa nini usiishi kwa amani?
Why don't you live peacefully?
Mfalme wa amani unaye ndani yako, alafu wewe unakosa amani. How?
You have the Prince of Peace in you and you lack peace.
How come? Kwa nini usitesite? Kwa nini ukate tamaa?
Why should you hesitate?
Kwa nini uogope?
Why should you fear?
Hello, swala ni kwamba watu hawajijui wala hawaijui kwa undani siri hii.
The act is people do not know. They do not know deep this mystery.
Sema Mungu yuko ndani yangu.
Mungu yuko ndani yangu.
God is in me.
Nao tunamalizia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4.
Now,
It's amazing. It's amazing. When you know this mystery,
unapoifahamu siri hii,
adui hawezi kukuonea.
the enemy cannot oppress you.
Telling you.
Nawaambia,
Na adui anajua hii siri kwamba Mungu yuko ndani ya watoto wake.
the enemy knows this mystery, that God is in his children.
We are the temple. We are the temple of God.
Sisi ni hekalu, sisi ni hekalu la Mungu.
We are the temple of God.
Sisi ni hekalu la Mungu.
Maandiko yanasema mjue kwamba ninyi ni hekalu la Mungu
Don't you know you are the temple of God?
na kwamba Roho wa Mungu anaishi ndani yenu.
And the Spirit of God lives in you.
You are the temple.
Wewe ni hekalu.
You carry God.
Unambeba Mungu.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 4.
The book of 1 John chapter 1 verse 4.
Oh, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning. They are new every morning. Oh, great is thy faithfulness, oh Lord. Oh, great is thy faithfulness. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Umefika hapo tumalizie. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4.
The first book of John chapter 4 verse 4.
Umefika eh? 1 2 3, soma soma.
Ninyi watoto wadogo, mwatokana na Mungu. Nanyi mmewashinda.
Hiyo, chukua siri hiyo, umeshashinda. Chukua siri hiyo, umeshinda.
Take that misery of victory.
Umewashinda.
You have overcome.
Hey, you are an overcomer.
Wewe ni mshindi.
Hello.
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 Ninyi ikiwa unatokana na Mungu,
If you are the outcome of God, you have overcome.
umewashinda. Kina nani?
Who?
Umemshinda Ibilisi na wafuasi wake wote.
You have overcome the devil and all his followers.
Wote walio kinyume na wewe umewashinda.
All who are against you, you have overcome them.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nani ni mshindi hapa? Oh my God. Alafu maandiko anasema mnashinda zaidi ya kushinda. Maanake mmeshashinda na mnaendelea kushinda katika yale ambayo yanakuja yanajitokeza. Ndio maana ya kushinda na kushinda. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda.
Shinda.
Kwa nini? Siri ni nini?
Kwa sababu yeye aliye ndani yenu
You see it? Kushinda kwako kwa sababu tayari ndani yako yupo aliye mkuu.
Your victory because in you there is the one who is greater.
Yeye aliye ndani yenu, endelea.
ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia hii.
Full stop. Aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika hii dunia. Aliye ndani yenu. Nani yuko ndani yako? Kristo Yesu.
Who is in you? Christ Jesus.
Kristo Yesu ni nani? Ni Mungu mwenyewe.
Christ Jesus is God himself.
Hello. Geukia jirani yako mwambie I'm happy.
Hello. Nina furaha.
I'm happy.
Ninajivunia.
I'm proud
Ninajivunia, ninajidai
Ninajidai kwa sababu Mungu yuko ndani yangu.
because God is in me.
kwa sababu Mungu yupo ndani yangu.
Wangapi wanaamini Mungu yuko ndani yao? Okay, stand up.